Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kabla ya kuingia katika darasa yetu, napenda kukifahamisha hichi tulichokifanya hapa ni katika mambo ambayo mabwana wetu waliopita walifanya kila inapofika nusu ya mwezi wa Shaabani, kama leo mwezi 14 kuamkia mwezi 15. Mwezi wa Shaabani, wapendwa Waislamu, Mtume amesema huu ni mwezi wangu mimi. Rajab shahrullah, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, wa Shaabani shahri, na mwezi wa Shaabani wangu mimi, wa Ramadhanu shahru ummati, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umati wangu. Kwa nini mwezi wa Shaabani Mtume adai kuwa ni wake? Ni ile kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa fadhila nyingi zilizopatikana ndani ya mwezi huu. Moja, ile aya inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Aya hii kwamba Mungu ameamrisha yeye na malaika wake wanamsalia Mtume, ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, tumsalie Mtume. Na sisi Waislamu tunatakiwa tumsalie. Aya hii imeteremshwa ndani ya mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo Mtume anaona kwa kiasi fulani kushughulishwa wanadamu wote kwamba asaliwe yeye kwa amri ni jambo ambalo Mungu amempendelea sana. Kutokana na hiyo, kwa hiyo mwezi wa Shaabani umekuwa ni mwezi wake. Lakini la pili, huwila alqibla, kugeuzwa kibla. Mtume alitaka kibla kile anacho kitumia kwa wakati ule sicho kibla ambacho alitegemea kiwe, lakini ilikuwa hajapata amri. Na kabla hapo ilikuwa wakati yuko Makka akielekea kibla, basi anafanya kukitizama kwanza kibla kile chake, nacho ni Baiti al-Haram. Wakati huo anatizama na kibla cha mbali cha Baiti al-Maqdis. Kwa hiyo alipokuwa Maka alikuwa na uwezo wa kutizama kibla ya Baiti al-Haram, na wakati huo akikitizama kibla cha Baiti al-Maqdis. Kama kusimama hapa nikakiona kibla hichi na kile cha nyuma kule. Lakini alipofunga safari akaenda Madina, ima aelekee Baitul Maqdis au aelekee huko Masjidil Haram. Hiyo ikawa imempa uzito kidogo, na kwa maana hiyo akawa anaelekea sana, au hajapata amri akawa anaelekea kule kule katika Masjidi Al-Aqsa. Lakini mbona anaona sipati hii amri ya kuelekea huu? Ndio kama Mungu anavyosema, qad nara takalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Amekuona Mola wako Muhammad kila wakati unageuza uso wako mbinguni ili tukuelekeze katika kibla unachokiridhia.
Sasa amri inakuja, elekeza uso wako katika msikiti mtukufu wa Makka. Sasa haya yamepita ndani ya mwezi huu wa Shaabani, ndio maana Mtume pia akaona lile lilokuwa linamkereketa katika moyo Mungu kamfanyia ndani ya mwezi wa Shaabani. Mengi mengineyo yapo, lakini kubwa linalofuata hili ndio lilotujumuisha wakati huu tukakaa, ni ile aya inayosema iqtarabati saa wanshaqa alqamar wa in yarau ayatan yuridhu wa yaqulu sihrun mustamir. Kimekurubia kweli kiama, na hakika mwezi ulipasuliwa alipotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipoona muujiza huu akasema huu ni uchawi Muhammad unaendelea. Nini ya madhumuni au sababu nuzuli hadhihi alayati alkarima? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanyikiwa na Makureishi wa Maka, wengi wao bado hawajaslimu, akisema we Muhammad, we unajitia utume kila wakati unapiga kelele mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunatambua katika historia mitume wengi waliokuja walionyesha miujiza na makarama ili kuthibitisha kwa watu wao. Sayyidina Nuhu aliteketeza watu wake wote kuonesha ile kwamba yeye alikuwa kweli mtume. Sayyidina Saleh katoka ngamia katika pango alipomuomba atena atoke na huyo ngamia yenyewe na mimba pevu, na akatoka baada ya kupasuka jabali, na akawa anasema la ilaha illa Allah Saleh Rasulullah. Sayyidina Daudi vikilainika vyuma akivikamata tu. Sayyidina Musa alikuwa na bakora akipiga inapasuka bahari, na hiyo hiyo inaweza kageuka nyoka au chatu. Sayyidina Isa akiponesha wenye mabalanga vipofu nini waliokuwa washakufa biidhnillah wanakuwa wanafufuka. Sayyidina Ibrahim kaingia katika moto, moto hauja mchoma, katoka salama. Sasa sina haja ya kuendelea sana, hatuna haja ya kuendelea. Wewe umetufanyia lini ya kuonesha kama wewe mtume? Sasa tutakupa wewe sisi, kwa kuwa umejisema wewe ndio mkubwa zaidi kuliko wote. Unaona mwezi ule umekamilika 14, tunataka upasue sehemu mbili ule. Hii hilo lilikuwa kubwa kwa mtume, na kwa kiasi hawezi kulifanya. Alawa waliosema ngamia pengine ametoka kwenye jabali pale, unaoja ufanye vipi, upige na nini, lakini mwezi uko upasuliwe. Bila shaka hapa itumike muujiza mkubwa, na katika miujiza mikubwa ya mtume mmoja wapo ni huo. Kwa hiyo mtume alisali raka mbili, watu wamemzunguka. Wakati huo wa usiku mwezi umekuwa umejaa, yani umekamilika. Baada ya kusha kutoa salamu akimwomba, ya Rabbi, ewe Mola wangu, amenitaka nifanye hili, huenda nyoyo zao wakaingia katika Uislamu, naomba ya Rabbi. Basi baada ya kutoa salamu palipiga kishindo kikubwa sana, hali ya hewa ikabadilika, mtihani mkubwa ulizuka pale, ikapiga kama baragumu. Walifikiria ule mwezi kupasuka utapasuka wepesi tu hivyo na kuachana. Palitokezea kishindo pakavuma na hali kawa, lakini ulipasuka mwisho. Waliokuwa pale wamechanganyikiwa na nini? Ili mradi inasemekana watu 4,000 walislimu kisirisiri, wengine katika usiku ule, kwa baada ya kuona muujiza huo. Lakini wale wale susupavu wale, wa in yarau ayatan yuridhu wa yaqulu sihrun mustamir, walipoona hii dalili wazi wazi wakasema huu uchawi wa mtume unaendelea, huu uchawi wa Muhammad unaendelea. Siku ile jamani, ndio mfano wa siku kama leo, mwezi 14 kuamkia 15. Mtume aliomba dua sana, na kila ikifika Lailatu Nisfu Shaban akikumbuka mtume usiku ule mzima anakesha. Ndio usiku ambao Bibi Aisha alimuuliza mtume, ya Rasulullah, kujichosha miguu yote ikawa imevimba hii, wewe hakuna mtu atakaye kutangulia kuingia peponi, kwanza ni wewe, umetuambia mwenyewe. Na pili, huo moto hauna habari kabisa na wewe. Sasa hayo yote unafanya kwa ajili gani? Akasema, afala akuna abdan shakura, mimi si ni mja wa Mwenyezi Mungu wa kumshukuru kwa neema chungu mzima alizonimiminia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku hii inasemekana aliomba dua akasamehewa umati wake nusu ya umati, wanasema mithli Shari Kilabi bani shari Bani Kilab, yale manyoya yale wa familia Bani Kilab wana mbuzi hao, wingi wa manyoya hayo ndio wanaoachwa katika uhuru. Bali kwa ufupi ni nusu ya umma wa Mtume umesamehewa kwa dua ya Mtume katika usiku. Inapendeza siku kama hii. Waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, wanaotukuza alivyovitukuza Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu nao anawatukuza. Kwa hiyo sisi tumeadhimisha, tumesoma kama tulivyoambiwa na mashehe wao, wameyapitia, na kila sisi ikifika siku kama hii tunafanya hivi. Aliokuwa hana imani tunamwachilia. Kusoma Yasini kuna kosa gani? Kumuomba Mwenyezi Mungu kama dua yetu tuliomba hapa. Hebu ya kwanza, biniati tulul umri, tunaomba Mwenyezi Mungu aturefushe umri, wa husna al-amal, na kutenda amali njema, kwa sababu Mtume kasema khairu nasi man tala umruhu wa hasuna amalu, mzuri wa watu ni mtu anorefushiwa umri akatenda vizuri amali yake. Wa sharru nasi man tala umruhu wa saa amalu, na mbaya watu mwenye kurefushiwa umri akaharibu amali yake. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu, na yeye huwezi ukasema hawezi Mungu akafanya hivyo. Kashapanga kila kitu, hakipanguki. Hapana. Tumesoma hapa aya inasema yamhu Allahu ma yasha, anafuta Mwenyezi Mungu anayoyataka, wayuthbitu wa indahu ummul kitab, na akathibitisha anachotaka ndani ya hicho kitabu kikubwa Lauhil Mahfudh. Anabadilisha wala haingiliwi. Kura ya vyetu, madamu uwezo wanao. Wewe umepanga ukakae katika kaburi pengine miaka 3000, akakuvutia kidogo miaka 7 akakuletea hapa au 10, anashindwa Mungu kufanya hivyo, anabadilisha. Kwa hiyo sisi tunamwomba yeye, na tuseme usipate, lakini ukaomba Mwenyezi Mungu hayo uliyoyaomba, Mungu anaweza akakutilia baraka huo umri uliobakia ukawa akheri peke yake. Kwa hiyo sisi tunayafanya hayo, tunategemea rehema za Mwenyezi Mungu kubwa. Pili, tunasema kuomba riziki, hii inaitwa Lailatu Qismur Riziki. Huu siku na majina mbalimbali, Lailatu Arrahma, Lailatu Tauba, Lailatu Istighfar, Lailatu Arrizqi, Kasmatu Riziki, na majina mengi umepewa usiku kwa sababu ya fadhila zake. Kwa hiyo usipite kwako wewe ukaujaomba na kufanya lilokuwa baya si vizuri, kwa sababu pia litakuangamiza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atustiri na atusaidie. Sasa unaomba riziki kwa ajili gani? Kwa nini tufanye hivi? Hadithi ya Mtume anasema idha kanat lailatu nisfu min Shaaban faqumu lailaha wasumu naharaha, ikifika nusu ya mwezi wa Shaabani simameni usiku wake na mfunge mchana wake. Fa inna Allaha yanzilu ila samai dunia, Mungu anateremka katika wingu wa dunia. Wayakulu ala min mustaghfirin faghfira lah, kuna mtu ana makosa tumsamehe. Ala min mustarzikin faarzuka, kuna mtu anataka riziki tumruzuku. Ala min mubtala fauafia, kuna mtu ana mitihani mbalimbali tumuondoshee. Ala kadha ala kadha ala kadha hata yatlu alfajr. Inaenda hivyo hivyo, Mungu ananadi mpaka asubuhi ya usiku wa leo, anaendelea ananadi ananadi mpaka asubuhi. Mwenye shida sasa Mungu analani ananadi, anakoroma. Mungu ananadi, jamani, mwenye shida yuko wewe, maana wewe unataka usingizi tu. Haipendezi. Ni siku ambayo kujipanga kidogo, watu wakapata nafasi usiku wakaamka wakapiga kelele, inshallah Mungu atuamshe tupate kuweza kuomba. Sasa hii ila alamin mustarziqin fa arzuka, kuna mtu mwenye kutaka riziki tumruzuku. Hadithi nyingine nimepokea kitabu kimoja cha mwanachuoni mkubwa wa Misri, imeikuta inafanana na hii, kwa na ile ya kwanza inatokana na Sayyidina Ali. Hii nyingine anasema idha kanat lailatu nisfu min Shaban, ikifika nusu ya mwezi wa Shabani, lam yamut ahadu baina almaghribi wal isha, hafi mtu yoyote baina magharibi na isha, liishtighali malakul mauti biqabdhi sikaki min rabbil alamin, kwa kushughulika wale malaika wanaotoa roho kupokea habari mpya za mwaka unaofuata. Maanake wewe unaambiwa na uko unaendelea na kazi, unawekwa kwa heshima, unapokea habari mpya. Kwa hiyo baina magharibi na isha pale ndio inafanywa bajeti mpya ya mwaka mzima, habari ya riziki, habari ya mabalaa, habari ya nini, hayo kila kitu.
Na wale wataondoka mwaka huu. Kwa hiyo wewe wakati ule anafanywa hayo, wewe namuomba Mwenyezi Mungu kama anavyokaa katika baraza la wawakilishi katika muda huu mpaka wakati wa Juni tena, alafu naanza kutekelezwa. Mungu naye baina al-maghrib, hafi mtu baina magharibi na isha, ikifika nusu ya mwezi wa Shabani. Na ukichunguza ukija ukamwona mtu kafa, basi imekosewa tarehe hiyo. Pengine tulipotazama mwezi umetupiga cheka, lakini yenyewe inakuwa hadithi hiyo nyingine. Kwa hiyo usiku kusimama, kesho watu kufunga. Zamani siku kama kesho kwa kasmatu riziki watu wanakuwa wamefunga, isipokuwa wale watu waliokuwa wagonjwa na matatizo. Sasa unaweza kusema lakini naangukia Ijumaa. Ndiyo, Ijumaa ina tatizo kwa sababu ifunga ya msingi. Arafa ikiangukia Ijumaa unafunga, Ashura ikiangukia Ijumaa unafunga, Miraji ikiangukia Ijumaa unafunga, kwa sababu ni vitu ambavyo vina sababu ya msingi, ni extraordinary things, we are supposed to respect it. Tunapaswa tuweke heshima kwayo. Kwa hiyo haya yalikuwa kwa mukhtasari jamani, katika haya tuliyofanya. Lakini hii dua tulipokuwa tukiomba inaonekana ndani yake ya utulivu na uifahamu manake. Allahumma, ye Bwana, ya dhal manni, ewe mwenye kuneemesha, wala yumannu ali, hakuna mwenye kuneemesha wewe. Ya dhal jalali, ewe mwenye utukufu, wal ikram, na kukirimu. Ya dha tawli, ewe mwenye kurefusha, wal in'am, na kuneemesha. Dhahara lajini, wewe ndio mgongo wa kutegemea. Wajara almustajirina, jirani kwa anokutaka ujirani. Wa ya amana alkhaifin, ewe mwenye kutaka uaminifu kwa yule mwenye kuogopa amani unatoa wewe. Allahumma, ewe Bwana, in kunta, ikiwa katabtani, umeniandikia mimi muhidini, indaka, mbele yako, fi ummi alkitabi, kwamba mimi ni mbaya ya Rabbi, au shaqiyan, mimi ni shakia mbaya, au mahruma, mimi shaharamishwa, au matruda, au nimefukuzwa mimi na rehma, au muqattara alayya fi riziki, au nimefupishiwa riziki. Famuhu Allahumma, na kuomba ufute we Bwana, bifadhilika, kwa ubora wako, shakawati huu ubaya nilokuwa nao naomba ufute, wa hirmani, na kuharamishiwa ya kheri, wa tari, na kufukuzwa, waktitari riziki, na kufupishiwa riziki, naomba uyafute hayo ya Rabbi. Wa athbitni, unithibitishe mimi mja wako, indaka, mbele yako, fi ummi lkitabi, katika lauhi lmahfudh, saida, mimi niwe mja mwema, maruzuqa, mwenye kuruzukiwa, muwafikan lilkhairati, mwenye kuwafikiwa na kheri. Fa innaka, kwani wewe ya Rabbi, qulta, umesema mwenyewe, wa qauluka alhaqu, na kauli yako mara nyingi na thibiti, fi kitabika almunzal, katika kitabu chako ulichoteremsha, ala lisani nabika almursal, juu ya ndimi ya mtume wako, nao ni Qur'ani. Umesemaje? Yamhu Allah, anafuta Mwenyezi Mungu, ma yasha, anayoyataka, wa yuthbitu, na kuthibitisha, wa indahu, na mbele yake, ummul kitabi, katika hicho kitabu ila mahfudh. Ilahi, ewe Bwana, bitajali, kwa kuhudhuria, la adhami, utukufu, fi lailati nisfu min shahri Shaban, nusu ya mwezi wa Shabani, allati, ambayo yufraku, hupulizwa, fia kullu amrin hakim, kila jambo jema linapulizwa ndani ya usiku huu. Wayubram an takshifa anna, na kuachwa huru, minalbalai, kujikinga, kuepuka minalbalai, ma na'lam, mabalaa ambayo tunatambua, ma la na'lam, na yale tusiyojua. Wama anta bi'alam, wewe kwa kila jambo ya Rabbi ni mjuzi. Innaka antal azizul akram, hakika wewe ni mtukufu tena mwenye kukirimu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndio dua tuliokuwa tukisoma leo. Tunafunga darsa kwa kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tulisoma kidogo tu tupate pakutia alama, ili tukija tukafungua baada ya 6 Shawwal tujue tumefika wapi. Sawa? Naam, tumefika pahali gani? Ukurasa wa ngapi? B. Haya, tutakuwa na B, tutaanza kidogo hii ili tutie alama.
Be zakatu zurui, zaka ya mazao wa thimar na matunda. Dalilu mashruiyatiha, dalili ya kukunjuliwa zaka ya mazao na thimar. So hivi hivi kuna dalili ndani ya Qur'an. Thabitatun, imethibiti bilqur'ani alkarim wa bisunnati nabawiyati almutahhara, na katika sunna mtume iliyotaharika, wa biijma'i, na kwa mkusanyo almuslimin. Ama thubutuha bilquran, ama kuthibiti kwake kwa Qur'ani alkarim, fadalilu qawluhu ta'ala, dalili yake ni kauli yake Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlokuwa mmeamini, anfiku min tayyibati, toeni katika vizuri, ma kuntum ma kasabtum, kile mlichokichuma, wa mimma akhrajna, na kile tulichokitoa, lakum, kwenu nyinyi, minal ardhi. Narejea tena, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlokuwa mmeamini, anfiku, toeni, min tayyibati, katika vizuri, ma kasabtum, mnavyochuma mnavyovuna, wa mimma akhrajna, na kile ambacho tumetoa, lakum, kwenu nyinyi, minal ardhi, ardhini. Kuna vitu ambavyo unachuma hewani, kuna vitu unachuma ardhini, lakini yote inaitwa ni chumo. Jahil, mjinga huyu, alilima yeye na mwenzake mazao. Alipokwenda akaulizwa, unataka nini? Viazi hivyo, cha chini au cha juu, tugawane. Akasema cha juu hicho, naona hapa nini tena. Akapoa yeye ile mboga akaondoka nayo, mwenzake chini akachukua viazi, akaingia uchungu sana, kumbe mwenzake kapata zaidi. Basi akaenda kwenye mgomba, haya hapa, unataka cha juu, unataka cha chini? Akaiona sandizi na lakini akasema nataka cha chini kwa sababu kule mwenzake. Basi yule akakata mkungu wa ndizi akaondoka, akabakia na mizizi tu. Kuna riski za juu, kuna riski za chini. Viazi, mihogo, viazi vikuu, mbatata na kadhalika. Mungu anatoa ardhini. Haya yanaitwa mazao. Na kuna matunda thimar, machungwa, embe, ndizi na kadhalika. Vyote hivi, waatu haqau yauma hasade, wapeni watu haki yake siku ile ya mavuno. Vipi utaratibu wake? Waqad qalu, wamesema bi anna zakata, zaka tusamma nafaqa, inaitwa nafaka bidalili qawlihi subhanahu, wa huwa alladhi anshaa jannatin, ndiyo yeye alioanzisha mabustani hayo, maarushati, ya juu kwa ya juu, wa ghaira maarushati, na yasiokuwa ya juu juu kwa juu, wanakhl, tende, wazara, vipando, mukhtalifan, tofauti, ukuluhu, vyenye kuliwa, wazaitun wa rumman, makomamanga, mutashabihan, vyenye kufanana, wa ghaira mutashabih, na vinavyotofautiana. Kulu, kuleni, min thamari, matunda yake, idha athmara, wakati wa kuiva, yashamea, wa atu haqqahu yawma hasadi, na wapeni haki zao wanaostahiki siku ya mavuno, yauma hasadi, siku ya mavuno. Wala tusrifu, msifanye israfu, innahu, hakika yake, la yuhibbu almusrifin, hapendi Mwenyezi Mungu wenye kufanya israfu. Aya hiyo inathibitisha habari ya zuruu wa thimar, kwamba watu wanapokuwa wanavuna, lakini kuna kiwango maalum kinachofika. Sio umepata embe tu pengine masusu mawili tayari utoe zaka. Kuna kiwango kifikirie, ikishakufikiria ndio hayo tutayatambua mbele huko, unapaswa na wewe utoe zaka. Qala Ibnu Abbas, amesema Ibnu Abbas radhiallahu anhuma, haquhu zaka, haki yake ni zaka, alati hiya fardhun, ambayo ni lazima, ruknu min arkani lislam, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Wa ama thubutua bisunnati nabawiya, Ama kuthibiti kwake kwa sunna Mtume, fakad waradat, pamepokelewa hadithi fi dhalika, juu ya hayo. Minha, katika hayo marawahu limamu Ahmad fi musnadi an Abi Huraira radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laysa fima duna khamsati awsuq sadaqa, hakuna laisa, hakuna fima, kwa kitu ambacho duna ni kinyume, khamsati awsuq haijatimia ausuqi yayo makapu makubwa hayo, sadaka kutoa zaka. Warawa, na imepokelewa al-Bukhari wa Abu Daud wa Tirmidhi na Imamu Tirmidhi. Naam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naam, radhiallahu anhu nabii sallallahu alaihi wasallam qala fima saqati as-samau, kile ambacho kimenyeshezewa na mbingu, waluyun, na chemchemu, al-ushru ni kutoa fungu la 10. Wa fima sukia binudhi, na kile ambacho kimenyeshezewa kwa makeni, nisfu al-ushru, unatoa nusu ya fungu la 10. Ai, manake fima sukia minazurui, kile ambacho kimenyeshezewa katika mazao, antariki la mtari, kwa njia ya mvua, waluyun, na chemchemu, fazakatuhu ashru, zaka yake inakuwa unatoa fungu la 10. Hadhihi zurua, hii ndio, haya ndio kiwango cha mazao. Ama masuki antariki alati, ama kile ambacho kimenyeshezewa au kimetiliwa maji kwa njia ya vifaa, alati, tools, instrument, apparatus allati yastamiluha annasu, ambao wanatumia watu, fi ziraatihim, katika kuotesha kwao, fazakatu nisfu al-ushr, zaka yake ni nusu ya fungu la 10. Wakad ajma, na wamekusanyika ahlul ilm, wenye ilmu, ala wujubi zaka, juu ya kutoa zaka, fi zurui wa thimari, juu ya viotesho pamoja na matunda, mata stawfati shurutuha, zitakapomaliza sharti zake au zitakapokamilika sharti zake. Nimeipita kwa wepesi mara moja moja tu maelezo yake kwa ufupi tu, wapendwa Waislam, ni kwamba zurui na thimari nayo hayo yanatakikana pia yatolewe zaka, na patakuwa na maelezo mengi, lakini si tutatia mkomo hapa. Ikifika siku ya kuvuna, unatizama kile kiwango kimefika ambacho unatakiwa wewe utoe zaka, lakini laisa fima duna khamsati awsuqi sadaqa, ikiwa haijafika khamsati awsuqa, awsuqa kila wasko kuna pishi 60, ina maana gunia kubwa hilo, yawe magunia matano hayo yana pishi 50 50, kila 60 60. Yakifikiria hivyo unabidi utoe. Yuko mzee mmoja mashallah, nilipokuwa amefungua madrasa kule Kizimbani Mdo, anaitwa mzee Jafar, alikuwa askari huyu, kastaafu, lakini alikuwa na mashamba yake makubwa. Kwa hiyo kila baada ya muda vile ananiletea magunia ya mpunga kisha kuvuna. Mimi wakati ule hata sijui, mimi nasema takbiri tu kwa kupokea neema hiyo ya magunia baada ya kisha kuvuna. Mimi si mkulima, lakini akiniletea. Lakini pia ni msifu marehemu Juma Ali Juma. Yeye mara ya mwisho nakumbuka kabla hajaondoka duniani, kaja na gari iliyojaa magunia kama 12 hivi, kaniletea mwanyanya kwenye madrasa yangu nyingine, akanambia, maalim, wape utakaostahiki na wewe na Said Omar msiache kuchukua. Kaniletea magunia. Sasa watu watambue wale wanaolima, ikiwa vilimo vya aina mbalimbali, vipi wanapaswa katika sharia utoaji, ikifikiria kiwango gani atoe? Ndio hayo tunaoelezwa. Duna khamsata usuki laisa fihi sadaqa, ikiwa haijafika hayo makapu matano ambao kila kapu linafikia hiyo pishi kama 60 50, basi unakuwa hutoi. Lakini kisha kufikiria na kiwango cha ziada, lazima uweke heshima ya utoaji. Siku ya hasadi, Siku ya kuvuna umepata machungwa mengi ndijani, so yale bado hajafikiria kiwango kanuni. We mashallah, una mashamba na kilo ngapi sijui nini masafa yake kilomita. Kwa hiyo unapokuwa unavuna lazima siku ile ushauza usanini, unatoa kiwango, inabidi ujue sasa, na hayo yatafuatia inshallah. Lakini kuna sharti nyingine ambazo zimeweka. Anasemaje? Fima sakati samaa, kile ambacho kimenyeshezewa na mbingu, yani mvua imekuja ya Mwenyezi Mungu. Waluyun, na labda chemchemu, maji yanapita katika sehemu ya yale vipando vyake. Al ashru, unatoa fungu la 10 katika kila 110 unazitoa za watu, hizi za sadaka muhtajini, wenye kuhitaji. Kwa sababu gani? Mungu kakusaidia kukuletea mvua yake. Inapita mto unatawanya tu wewe, kama vile River Nile wa Misri wale wanatawanya tu vile kwa kawaida. Lakini anopata shida ule nadhhu kwa kutumia mawe. Wa fima sukia binadhi nisfu al-ushr, yule ambaye kwa keni atie maji apite katika miti ile, halafu akachukue tena achukue mengine ng'ombe wao wanaminiza maji, yule anahangaika. Kwa hiyo yeye anapunguziwa ule ushuru, yeye hata nisfu al-ushr. Katika kila 195 zako wewe 5 utatoa sadaka. Yule aliyopata mvua katika kila 190 zake 10 atatoa sadaka. Hiyo ndio darasa yetu imemaliza. Tieni alama mintasahau anwa'u zurui wa thimar allati tu'khadhu minha zaka. Tukija tukafungua mtanikumbusha baada ya 6 Shawwal. Na mipango mingi hapa katikati ambayo inanipasa tupumzike kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kuna baadhi ya vyombo hivi vya kurushia taarifa zetu wameniita katika masala ya mipango mbalimbali, na mimi nimekuwa very tight. Kwa hiyo imebidi nisitishe ili nikapatishe faida insha Allah, Mungu akipenda, na wengineo. Au mnasemaje? Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi alimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa karabatin lana fi dinina ma ahli alqutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilatik ya ulama, nakhadha bil khairi wa nukfa kulla shar, rabbana asih lana kulla shu'un wa akirra birridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bikitabi fihi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kiram shurafa, wa ala ashabi al-masabi. Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusari fi ridhaka, wala tuwalina waliyan siwaka, wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka, wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, wa sallallahu ala sayyidina.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na Vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.